Moja kwa moja tuanze na taarifa zetu na tunaanzia kaunti ya Trans Nzoia ambapo wakulima wa mahindi katika kaunti hiyo sasa wanataka serikali kuandaa mkutano nao kufuatia pendekezo la Wizara ya Kilimo la kuagiza magunia milioni 12.5 kutoka mataifa ya nje. Wakulima hao wanasema kuwa kuna faida ya magunia milioni kuna hifadhi ni wiradhi ya magunia milioni 2.8 katika maghala ya humu nchini na uagizaji wa mahindi utazidi kuwaathiri. Bila shaka ni tetesi na hofu ambayo wakulima wanagubikwa nayo wanaposikia wizara inazungumzia kuagiza mahindi kutoka nje. Tueleze wasiwasi wao ni upi? Je, huko Kitale kuna mahindi ya kutosheleza taifa zima ama la?
Nimrod na Hassan pale studioni katika kaunti ya Trans Nzoia hapo jana niliweza kupata fursa ya kumtembelea mmoja wa mkulima katika eneo la kwanza, ambapo tuliweza kuhesabu gunia moja hadi gunia 600 ya mahindi ambaye bado anahifadhi. Anasema anatamaushwa na hatua ya serikali ya kutaka kuagiza mahindi kutoka nje, na anasema kwamba iwapo serikali itaruhusu kuagiza mahindi kutoka nje, basi huenda mahindi ambaye yeye anaendelea kuhifadhi katika ghala lake kwa kukosa fursa ya kuuza mahindi hayo, huenda yakakosa maana na yakaendelea kusalia hapo. Ukiangalia nyuma yangu pia ni zao la mahindi ama ni shamba la mahindi. Kumbuka kwamba mahindi haya yanatarajiwa kuanza kuliwa mapema mwezi Septemba, na wanasema huenda hatua ya serikali ya kutaka kuagiza mahindi kutoka nje, basi mahindi haya ambayo tutaanza kuyala mapema mwezi Septemba pia yakakosa soko katika taifa hili. Lakini mimi sio mkulima kabisa, niko na mmoja wa wakulima na viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Kuna baadhi ya Wakenya ambao wanasema kwamba huenda wakulima wanataka tu serikali iongeze bei ya mahindi ndiposa wanaendelea kukaa na mahindi yao katika maghala, na huku Mkenya wa kawaida huenda akaumia kutokana na bei ya juu ya unga. Ni ukweli?
Kwa kusema kweli, hapa Trans Nzoia tuko na mahindi bado, wananchi wako na mahindi kwa mashamba, lakini kwa vile inatupatia wasiwasi sana ni vile tunaona sasa mahindi yetu imefika. Kama ukiona hii shamba langu katika upande wa Cherangani, tunatarajia wakati huu tupewe bei wakati huu, alafu sasa tufunguliwe makala tupeleke mahindi by mwezi wa 10 tutakuwa tumevuna hii mahindi na yale iko kwa store, hata kama wakikuja sasa wachukue itakuwa ni sawa. So bado tuko wananchi wako na mahindi zao kwa store, kwa maana wako walimaliza kuuza kwa bei duni ile tulipeleka cereal wakakufunga kwa mapema. So ningesihi serikali watupatie nafasi ya kwamba wangojee mahindi kwa miezi miwili inayokuja na watapata mahindi ya kutosha kwa shamba. Tulifanikiwa kupata mvua. We had a very enough rain, na hii mvua imetupatia nafasi ya kwamba unaona mahindi sasa imeanza kutoa kichwa. So kwanza upande wa Cherangani pahali naitoka, mimi ni mkulima katika upande wa Cherangani na tuna mahindi ya kutosha. So hii ya kuhakikisha kutoka nje, hatujui huo mtu anapanga hiyo mpango, anatakia serikali hii muuso wa agenda ya nne ya kuhusu food security ametupatia kwa njia gani?
Hebu tuambie, nyinyi kama wakulima sasa mnataka serikali inunue mahindi yenyu kwa bei gani ikilinganishwa na ile gharama ambayo mmetumia katika shughuli za upanzi?
Kulingana na bei ya kuuza mahindi, mwananchi kama mimi nikifanya hesabu zangu mimi mwenyewe nifanya kwa bank na ninajua kufanya hesabu yale hesabu, alafu nipate ku break through, nitahitaji at least iwe 3500. Hiyo tukipata kwa 3500 kwa bei ya 90 kilograms ya maize, hiyo mkulima atapata kitu ya kupeleka watoto shule na ya kurudisha shamba. Kwa maana ukiona karibu 3200 itarudi kwa shamba. Hata ukiona hiyo 3500 itabaki tu karibu 300 kwa kunia moja. So na unajua kuna mahitaji mingi mkulima tunategemea hii mahindi peke yake. Tukipanda tunangojea miezi hizo 12 ili tupate ya kwenda kurudisha shamba na ile ingine ya kuendelea kulipa vitu kama karo na ama nini. So tungesi tafadhali tuweke hiyo bei ya 3500 na sisi kama kiongozi, kwa maana mimi katika Trans Nzoia nilikania kiti cha Cherangani kutaka kuwa mbunge, so niko kwa uongozi ya Jubilee na hii Jubilee sisi tulileta. So hatunashangaa sana kuona ya kwamba ile agenda ya kukuwa na food security ya Jubilee, na sisi wakulima ndio tuko the real stakeholders kwa hiyo agenda ya food security. So hii Jubilee wetu angekuja waketi chini waambie sasa, kwa maana mahindi imekaribia, Wakati tu wote pa mwezi wa 9 sirio zote zimefunguliwa. Hata hatuoni haja kwa nini sirio zinafungwa na hatufungi kukula. Store za mahindi, I mean, kukula haifungwi.
Swali langu la mwisho, kwa nini zao la mahindi? Kwa sababu tunaona wakulima bado wanapata dhiki katika shughuli za upanzi wa mahindi. Kwa nini zao la mahindi na muweze kutekeleza kilimo kingine?
Wacha nikwambie, katika nchi tulibarikiwa kukua na kila pahali sehemu za kukuza vitu. Trans Nzoia pahali tuko, hasa upande wa Cherang'any, tuko na weather ya kukuza mahindi. Na kama hata tuliwaambia watu tuwe tu na vitu zingine ya kuleta pesa, lakini ukiangalia Kenya, Trans Nzoia yenyewe iko na hiyo weather ya kukuza mahindi. So kwa nini tuache weather mzuri na tuende kukuza mahindi pale pengine? Tuko na hiyo advantage ya weather na pia tumezoea hii maneno, wananchi wanajua kuchapa hiyo. So ukikuja kama Trans Nzoia, ukute Julius Kipruto Tuntulia kwa shamba langu, utaiona niko na njia ya kufanya na kila mkulima hapa, na nitatetea wakulima.
Asante.
Kwamba ni maneno ya mahindi, tunatetea wakulima na tuseme tumalizane tukufanye kazi. Asante sana.
Asante. Hiyo ni baadhi ya tetesi kutoka kwa wakulima ambao wanasema kwamba iwapo serikali watashikilia kuagiza mahindi kutoka nje, basi huenda wakakosa soko kwa zao lao, na pia yale masaibu ambayo huathiri wakulima kila mwaka yakaendelea pia msimu huu ambapo kaunti ya Trans Nzoia huzalisha kati ya magunia milioni 5.5, lakini mwaka huu kulingana na ripoti kutoka Wizara ya Kilimo inasema kwamba huenda idadi hiyo ikaongezeka juu na kufikia milioni 6 kwa sababu mvua imenyesha ya kutosha, na pia wengi wa wakulima walitekeleza kilimo hiki. Sasa wanaitaka Wizara ya Kilimo kuketi chini na kuanzisha mazungumzo na wakulima ili waweze kuhakikisha wameuza mahindi ambayo yako maghalani, na pia waweze kuambia wakulima bei ya mahindi ya mwaka huu, ndiposa iwape motisha wakulima kuendelea kuzalisha chakula. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Colin Shitiabai, kwako Hassan Mugambi na Hassan Mugambi pale studioni.
Ni vizuri amejizuia mapema, maana ningemtupia mabomu kidogo. Shitiabai, hamna tatizo.
Shitiabai
Wananiita Nimrod Trevor Tabu Mwagamoyo. Jaribu kukumbuka angalau moja kati ya hayo. Haya, sijui twenda wapi kwengine.
anakumbusha tu Nimrod pale katika mandhari hayo ya kijani kibichi yenye mahindi ambayo yanasubiri kukauka, vile ambavyo
Naam. Wewe unakumbuka ukicheza kwenye mahindi eh?
ulikuwa unainukia. Wewe ndio ulicheza kwenye mahindi.
Mimi nakumbuka nikiwashwa na mahindi, maana zamani ilikuwa mwajificha huko ndani, lakini anawasha kweli kweli. Haya, tuingie Mombasa nafikiri.
Sawa sawa.